Ongea na PSPTB wiki hii.
Habari, naitwa Shamim Ali Mdee, afisa mwandamizi wa masoko na mahusiano ya umma kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, namaanisha PSPTB. Je, unajua PSPTB ni nini? Je, unajua majukumu ya PSPTB na imeanzishwa na sheria ipi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Pata majibu ya maswali haya na mengine mengi, ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii ya PSPTB. Instagram tunapatikana PSPTB Official, Facebook Bodi Ununuzi, na wale wengine wengi wanapenda kujua mengi zaidi ya haya ambayo tunawafundisha. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu www.psptb.go.tz, email au kutuma barua pepe. Wasiliana nasi kupitia info@psptb.go.tz, info@psptb.go.tz. Endelea kuangalia mambo mengi na elimu nyingi sana kubwa na nzuri kupitia mitandao ya kijamii ya PSPTB. Asante.
Naitwa Amani Ngonyani, kaimu mkurugenzi wa mafunzo, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Majukumu ya kurugenzi hii ya mafunzo ni kama yalivyotolewa katika sheria iliyoanzisha bodi hii, sheria namba 23 ya mwaka 2007 kwenye section namba 7 ambayo imesema bodi itaendesha mitihani ya kitaaluma, na mitihani hii imegawanyika katika ngazi kuu tatu. Tunao ngazi ya awali inaitwa basic, tunao ngazi ya kati au cheti cha kati inaitwa foundation, na tuna ngazi ya mwisho ya tatu inayoitwa professional stage. Mitihani hii inaongozwa na mtaala ambao uko katika ngazi mbili. Tunao mtaala unaoongoza ngazi ya au unaosimamia ngazi ya basic na foundation. Mtaala huu unaitwa technician syllabus, na mtaala wa pili ni unaosimamia ngazi ya utaalamu au professional stages, unaitwa professional syllabus. Leo kwa mujibu wa hii mitaala na sheria iliyoipa jukumu bodi la kuendesha mitihani ya kitaaluma, nitazungumzia ufanyaji wa mitihani kwa ngazi ya basic au ngazi ya awali, ngazi ambayo inasimamiwa na mtaala huu. Na kwa mujibu wa huu mtaala nitazungumzia sifa stahiki ambazo anayehitaji kufanya mtihani huu wa basic anapaswa kuwa nazo. Kama nilivyotangulia kusema, kwa mujibu wa mtaala wa technician au technician syllabus ziko hatua mbili. Kuna basic stage na foundation stage. Basic stage ina hatua mbili, tunaita basic stage 1 na basic stage 2. Sifa za kuingilia kwenye basic stage au hatua ya awali ziko sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni mtahiniwa anayehitaji kufanya level hii au amemaliza kidato cha 4 na au amepata au amefaulu masomo matatu kwenye mtihani mmoja. Hiyo ni sifa ya awali. Afaulu masomo matatu kwenye mtihani mmoja wa form 4 au kidato cha 4. Lakini sifa ya pili ni mtahiniwa au amefanya masomo yanayohusiana na biashara, tunaita business studies au commercial studies katika elementary stages, zile stages za awali katika chuo kinachotambulika na serikali, lakini pia kinachotambulikana na bodi. Inaweza katokea mtahiniwa huyu ambaye anataka kufanya mitihani hii hana sifa hizi za basic, I mean business studies au commercial studies, kwa maana masomo ya biashara, lakini akawa na sifa nyingine stahiki ambayo inaweza bodi ikaitambua na kuikubali. Kwa hiyo kwa basic stage 1 tunatazamia kama atakuwa na sifa nyingine ambayo bodi itakuwa inaitambua, tutampokea kwa ajili ya kufanya mtihani huu. Kwa mujibu wa mtaala huu, mtahiniwa anayefanya mtihani ya basic stage baada ya kumaliza basic stage 1 atatakiwa kufanya basic stage 2 ambayo hii itampa cheti. Katika hatua hii ya pili, sifa za kuingilia kwanza ni kuwa na cheti cha basic stage 1 au statement of result, kwa Kiswahili wanaita matokeo ya mtihani wa basic stage 1, au sifa nyingine yoyote ambayo inatambuliwa na bodi. Kwa hiyo ataingia na atafanya mitihani ya stage ya pili, na akifaulu atakuwa sasa na sifa ya kuingia katika hatua ya pili ambayo tunaita ni foundation stage. Baada ya kufaulu hatua ya kwanza ya foundation, mtahiniwa atatakiwa kuingia na kufanya mitihani ya hatua ya pili ambayo sifa zake za kuingilia pale anatakiwa awe na statement of result au matokeo ya ufaulu wa hatua ya kwanza foundation, foundation stage 1, lakini pia awe na sifa yoyote ambayo bodi inaweza kuwa inaitambua na kuikubali. Kimsingi hapa kwenye foundation stage 2 tunaangalia cheti cha foundation stage 1 au statement of result ya foundation stage 1 na sifa nyingine yoyote ambayo bodi inaweza ikaitambua. Mtaala wetu kwa hatua hizi mbili ambazo nimetangulia kuzisema unatoa fursa ya msamaha kwa watahiniwa ambao watakuwa wana masomo ambayo yanaweza kusameheka. Niseme tu kwa basic stage 1 na basic stage 2 tunatambua na bodi inatoa msamaha wa somo kwa somo kutegemea na somo gani ambalo mtahiniwa atakuwa amefanya katika hatua au katika mitihani ya NABE. Ikitokea mtahiniwa amekuja kufanya mitihani ya basic 1 au basic 2 na tukagundua alikuwa amefanya mitihani ya NABE, basi somo kwa somo anaweza akapewa msamaha, isipokuwa masomo ambayo tunayatambua kama core. Nikisema core ni masomo ya msingi ambayo yamejikita katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Masomo yale hayana msamaha. Kwa hatua ya pili ya foundation stage ambayo nilitangulia kuizungumzia, ambayo ina hatua mbili kwa maana foundation stage 1 na stage 2, hali kadhalika pale mtahiniwa anaweza akapata msamaha kama atakuwa ama amefanya diploma NTA level 6, National Technical Award level 6 au Technician Certificate NTA level 5 ambayo haihusiani na masomo ya ununuzi na ugavi. Kwa pale bodi itaangalia ni somo gani amefanya ambalo sio la msingi, sio somo kuu, na bodi yaweza kumpa msamaha. Kama nilivyoelezea kwenye hatua ya basic na foundation, tunayo hatua ya tatu ya mitihani yetu, nayo ni professional. Na mitihani hii inaendeshwa kwa mujibu wa mtaala huu. Mtaala huu umehusisha ngazi tano za mitihani. Tuna ngazi ya kwanza ambayo tunaiita professional stage 1, tuna ngazi ya pili tunayoiita professional stage 2, tuna ngazi ya tatu tunaita professional stage 3, ngazi ya nne ni professional stage 4, ngazi ya tano ya mitihani hii ni professional stage 5. Ngazi zote hizi zina utaratibu wake wa kufanya, nikimaanisha mtahiniwa anapokuwa amemaliza ngazi ya kwanza ya professional stage 1 atapewa statement of result ambayo itampa sifa ya kuingia katika ngazi ya pili ya professional stage 2. Akimaliza hatua au ngazi hiyo ya pili na akafaulu, atapewa statement of result au matokeo yake ambayo yatamwezesha kuingia katika ngazi ya tatu. Hali kadhalika akifaulu ngazi ya tatu atakuwa na sifa ya kuingia ngazi ya nne na baada ya hapo ngazi ya tano. Kwa mujibu wa mtaala huu na kama ambavyo tumeona katika hatua ya basic na ya foundation, mtaala huu umetoa sifa za kujiunga na mitihani hii, na ningependa nizizungumzie sifa hizo kama ifuatavyo. Kwa ajili ya mtahiniwa kufanya professional stage 1, mtaala unaelekeza mtahiniwa, sifa ya kwanza, ama awe amefaulu foundation stage 2 ya procurement and supplies inayotolewa na bodi ya wataalamu ununuzi na ugavi.
Ama awe amemaliza ordinary diploma NTA level 6 katika mchepuo wa masomo ya ununuzi na ugavi, au awe na diploma nyingine yoyote inayotambulika na bodi lakini iliyojikita katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Ngazi hii ya kwanza pia inapokea watahiniwa ambao wanataka kufanya mitihani ya bodi ambao wana digrii za kwanza katika michepuo ambayo ni tofauti na mchepuo wa ununuzi na ugavi. Na sifa ya nne, mbali na sifa hizo, sifa ya tano, mbali na sifa hizo nne nilizozitaja hapo juu, inaweza kawa ni sifa yoyote ambayo bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi inaweza ikaitambua na kuikubali kwa mujibu wa miongozo yake. Sifa ya kuingilia ngazi ya pili inatokana na ufaulu katika ngazi ya kwanza ama kuwa na sifa nyingine yoyote ambayo bodi inaweza ikaikubali. Sifa ngazi ya tatu, sifa ya kuingilia kwenye ngazi hii ni kuwa na matokeo ya ufaulu ya ngazi ya pili, professional stage 2, au kuwa na diploma NTA level 7 katika mchepuo wa ununuzi na ugavi. Ngazi ya tano, sifa ya kwanza ni kuwa na matokeo ya ufaulu wa ngazi ya tatu, lakini pia tunapokea watahiniwa wa degree au advanced diploma NTA level 8, level 8 katika michepuo ya ununuzi na ugavi au inayofanana na hiyo. Na ngazi ya tano, kama nilivyotangulia kusema, ni ngazi ambayo cheti cha kuingilia au sifa ya kuingilia ni kuwa na matokeo ya ufaulu ya ngazi ya nne. Kama tulivyoona kwenye mitihani yetu hii ya Basic na Foundation, bodi pia inatoa misamaha kwa masomo mbalimbali katika ngazi ya kwanza ya professional, ngazi ya pili na ngazi ya tatu kama ifuatavyo. Ngazi ya kwanza mpaka ya tatu kwa ujumla wake, bodi inaweza ikatoa msamaha wa masomo yasiyokuwa masomo makuu au core subjects. Na haya au misamaha hii inatolewa kwa somo juu ya somo, na ni kwa masomo yale tu ambayo hayahusiani na mchepuo wa ununuzi na ugavi. Kwa ngazi ya nne na ya tano, bodi haitoi msamaha wowote kwa sababu kuu moja, kwamba ngazi hizi ndizo ngazi ambazo watahiniwa wanajengewa umahiri na weledi katika masuala ya usimamizi, uongozi na utendaji katika fani hii au taaluma hii ya ununuzi na ugavi. Ni ngazi ambazo zinawaandaa watahiniwa kwa ajili ya kusimamia majukumu ya kiutendaji, ya kiuongozi watakapokuwa wanafanya majukumu yao mahali pao pa kazi. Kwa hiyo bodi haijatoa msamaha wowote kwa masomo ya ngazi hizi mbili, kwa maana ya professional stage 4 na professional stage 5. Baada ya kumaliza hatua ya tano, mtahiniwa wetu atatakiwa kwa mujibu wa mtaala kufanya utafiti katika eneo la ununuzi na ugavi. Uko usemi usemao pasipo utafiti hauruhusiwi kuzungumza au kutoa taarifa yoyote, na katika msingi huo bodi inaelekeza, inasimamia swala zima la wanafunzi wake kufanya utafiti katika maeneo ambayo yanahusiana na fani ya ununuzi na ugavi. Kubwa hapa tunataka kuwajengea wahitimu wetu na wataalamu wetu nyenzo na uwezo kwanza wa kufanya tafiti katika maeneo husika, lakini pia kuwajengea uwezo, ujuzi na weledi katika masuala mazima ya uandaaji wa ripoti mbalimbali kutokana na kazi mbalimbali wanazozifanya wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya siku kwa siku. Na zaidi sana, hatua hii imejikita au imelenga katika kuwajengea wahitimu wetu na wataalamu wetu uwezo wa kujieleza, tunaziita kwa Kiingereza presentation skills, linapokuja swala la utendaji au utekelezaji wa majukumu yao ya siku kwa siku. Kwa hiyo akimaliza research akafaulu, ambapo research hii au utafiti huu umegawanyika katika ngazi kuu tatu. Ngazi ya kwanza ni kuandaa andiko ambalo tunaliita research proposal. Ataliwasilisha bodi, litafanyiwa usahihishaji kwa maana ya review. Akifaulu atapewa kibali cha kwenda kukusanya data au taarifa na kuandaa ripoti. Akikamilisha ataiwasilisha bodi kwa ajili ya kusahihishwa. Lakini hatua ya tatu na muhimu sana ni kwa mtahiniwa wetu kuweza kujitokeza pale atakapoitwa ili kuitetea kazi aliyoifanya mbele ya jopo la wataalamu na wasimamizi mbalimbali wa masuala ya utafiti. Akiweza kutetea andiko lake kwa ufasaha, basi na maksi zikatoka, mtahiniwa huyu atakuwa ana sifa ya kuhudhuria kwenye mahafali yatakayotangazwa na bodi kwa wakati na tarehe mwafaka. Madam tumezungumza masuala haya kuanzia basic, foundation mpaka professional, tukaongeza na swala la utafiti, basi usije ukasahau kama unahitaji kuwasiliana na sisi kupata taarifa zaidi hususan zinazohusiana na masuala ya mitihani, tunazo njia zifuatazo za kutupata. Njia ya kwanza ni kwa simu. Tupigie simu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa namba ifuatayo: 0738 44 1972. Nitarudia, tupigie simu kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni kwa namba ya 0738 44 1972. Pia tunapatikana kwa njia ya barua pepe, email. Unaweza ukatutumia email kwa anwani ifuatayo: examinations@psptb.go.tz. Tuandikie barua pepe ukiwa na swali lolote, unahitaji msaada wowote, kwa kupitia anwani ya examinations@psptb.go.tz. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ongea na PSPTB wiki hii.